Dozen Selection.
Hey, mambo vipi? Naitwa Vanessa Mdee. You're watching Dozen Selection. Usikose exclusive interview na my boy Twangala Tweezy B12 right here on Dozen Selection. Mwah.
It is another beautiful day kwa sababu tumemtafuta Vanessa Mdee muda mrefu, lakini hatimaye leo tunaye kwenye Dozen Selection. I hope you well, V.
I'm well.
Karibu sana.
Asante sana.
Unajua tunakutafuta sana sababu haukai sana Tanzania, tunaona tu location zinabadilika, location, location. Kwa hiyo kumpata V inabidi uangalie location. Ukiona Dar es Salaam unampigia simu.
I mean, yeah, Mungu ni mwema. It's always been a dream kuweza kufanya chochote kile ambacho nataka kufanya, lakini kwa kidunia zaidi. So, yeah.
Au sio? Hii ni Universal Music ndio inasababisha yote hii, ama ni jitihada zako nyingine binafsi za Mdee Music?
Nyingi ni Mdee Music kusema ukweli. Of course nikiendaga kufanya kazi za Universal utaona niko Germany zaidi cause label, the head of the label where I'm recording mostly ni kule, lakini kwenye vitu vingine ni jitihada zangu kusema ukweli, yeah.
Nice. Yeah. Na connection umezipataje? Maana unajua unafanya vitu vikubwa mpaka kila mtu anashtuka. Vipi?
Mimi ni mtu ambaye sina uoga wa kumuuliza mtu for anything, like because I know niko Universal, najua kuna connection naweza kupata kupitia Universal hata kama sio za mziki. So nafikiria brand yangu, nafikiria fashion, nafikiria ni nini nataka kufanya ndani ya miaka 5 au 10 au hata huu muda ambao niko nao. So I'm using the most of my connections. Yeah.
Yeah. Kuna siku Coutinho alikuwa anaenda kwenye Basketball All Stars Marekani.
Yes.
Nafikiri mlikutana kwa sababu na wewe ulikuwepo pale.
Ndio.
Alikutana na mtu Dubai Airport na yeye ni moja kati ya timu ambazo ziko kwenye Universal Music.
Right.
Wakazungumza na iliruka kwenye XXL ya Clouds FM na akasema kwamba wanaona kabisa nafasi ya Vanessa Mdee kwenye music upande wa Afrika ni kubwa sana, na ndani ya miaka miwili hii Vanessa atakuwa ni msanii namba 1 ya Afrika wa kike.
Amen.
Do you see that?
I see it, lakini amekosea kwenye miaka 2. It's going to be sooner.
Yeah. Oh yeah?
Yes.
Kitu gani kinakufanya useme hivyo?
Mipango na mipango mikubwa sana, nimejiandaa sana sana sana, na I think kuna kitu Oprah Winfrey anasemaga, anasema kwenye kazi yoyote lazima ukiona overnight success, it's never overnight. Ni mtu amefanya kazi kwa zaidi ya masaa 10,000 or over 10,000 hours.
Kweli.
So I think I've done my 10,000 hours and more.
Kweli. Yeah.
So I'd like to believe it will be sooner than 2 years. Yeah.
Yeah. Watu wengi wanasema pia kuna life fulani ambalo umeishi la kishua ndo linasababisha mpaka ukafika hapo, kwa sababu watu wengi hawamfahamu Vanessa alianzia wapi.
Kweli?
Yeah.
I mean, nimebahatika kuwa na wazazi ambao walikuwa na nafasi ya kusafiri duniani nikiwa mdogo sana sana sana. So ndio nimezaliwa Tanzania, Arusha, AICC Hospital.
Ulizaliwa Tanzania? Okay. Yeah.
So yeah, nilibahatika kuwa na maisha fulani hivi ya kishua mwanzoni. Lakini pale baba aliporudi nyumbani, kurudi Tanzania, maisha yangu yalikuwa kawaida sana. Isitoshe, mi babangu ndo alikuwa breadwinner nyumbani na alifariki mapema. So sisi tukaanza kujitegemea mapema sana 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 sana, na mamangu alikuwa anafanya biashara wa kawaida sana. So yes, labda mwanzoni nilikuwa na maisha ya kishua, lakini pesa ikakata kabisa yani. And ilipokata ikabidi tuanze kujitegemea kila mmoja wetu, na I have siblings, yani ndugu zangu ni wengi, nadhani mnawajua. So ni tumehustle sana. Yeah.
Yeah. Ndugu zako ni wangapi?
Wow. So my mom and my dad walivyooana walikuwa na watoto. So my dad alikuwa na 2 daughters, my mom alikuwa na 1 son. So 3 plus 5, 8.
Yeah. Nice. It's a big family.
8, yeah.
So, yeah, like na wewe uhusiano wako na Mariana Mimi Mars.
Big family. Yeah. Yes. Mariana wetu.
Namwita Mariana kwa sababu ni nyie ni tumbo moja ama?
Unamjua. Tumbo moja, mama moja, baba mmoja.
Yeah.
Yani Marian ni kitinda mimba, lakini mimi alafu Marian wa mwisho.
Ah, okay.
Ndio.
Yeah. So ulianza lini jitihada zako za kuingia kwenye entertainment? Maana ulianzia kwenye radio, then ulianzia kwenye TV, and then ukaenda kwenye radio, alafu ukaenda kwenye music.
Right. TV, yeah. I think nilivyo pale baba alipofariki nikaanza kufanya entertainment because hela kama zilikata za chuo. So ilibidi nianze kutafuta kipato.
Namna, yeah.
Huwezi amini, nilianza kwanza nilikuwa nafanya kazi za kuuza SIM card.
We.
Kipindi kile kwenye kampuni ya simu fulani hivi zamani Arusha, duka moja hivi nilikuwa nazunguka nauza SIM card.
We.
Kweli mbona aso nauza special numbers zilikuwa zinaitwa.
Hai,
So ukiuza SIM card unapata, nilikuwa na miaka 16.
Ulikuwa na umri gani? I see.
Yeah, 16. So nilikuwa nauza SIM card. Nilipomaliza, nilivyokuwa chuo, nilikuwa nauza shots, tequila shots bar.
We.
Unajua wale wasichana wanatembea na zile shots wamezivaa hapa kama mkanda. Yeah, nilifanya hiyo job.
Nchi gani?
Kenya, niko chuo huko, asubuhi naenda chuoni, jioni niko bar nauza shots.
Okay. I see.
So I was hustling. Nilikuwa nataka kumpunguzia kazi kidogo my mom, and mi mwenyewe nilikuwa napenda vitu vizuri mimi kusema ukweli.
Kweli.
So sitaki yani nitamani kitu afu nisiweze kui afford.
Yeah.
So I used to do a lot to get by. And then so taratibu nikafanya auditions za MTV. So nilikuwa Kenya, nikarudi Tanzania kufanya auditions za MTV. Nilivyoshinda ndo nadhani ni rasmi nilivyoingia kwenye entertainment industry, yeah.
Yeah. Ni nani alikusukuma kushiriki kwenye mashindano ya MTV?
Huwezi amini, kuna my best friend, like one of my best friends in the world, ambao ni shoga yangu mpaka kesho, anaitwa Salha.
Salhana Mfalme.
Salha Kibwana, yeah, Salha, she's the CEO of LAS, wanafanya PR Tanzania.
Yeah.
Salha alikuwa na mimi siku ile tena, alikuwa na wadogo zake na wa babysit, lakini aliniambia, "No, tunaenda na wadogo, tunaenda kwenye interview." So we went to the auditions na wadogo zake. Yani she really pushed me. I didn't want to go. Nilikuwa sikutaka kujikita kwenye chochote ambacho silikuwa sina uhakika nacho, afu I thought I was wasting time. She's like, "Just go, let's try, let's try." So tukaenda tukajaribu and we won. But yeah, it was crazy.
Yeah, nice, nice. Yeah. Life wakati ni VJ wa MTV ilikuwaje?
Yeah. Not everything that glitters is gold. Unaweza ukawa na title kubwa, VJ, MTV VJ, lakini MTV ni kampuni ambayo ni kubwa, imekuwa established. They don't need me. Wanataka tu kufanya kitu ambacho kinawapa vijana opportunities za kujiongeza. But me, what I thought, nikishinda tapata bonge la ndinga, bonge la jumba, everything will change in my life. That wasn't the case at all. In fact, I think you're the first person I'm telling. I've never been more miserable than I was as a VJ. Yeah, I was broke all the time. I wasn't getting the jobs. Unajua nilikuwa naona wenzangu, kulikuwa kuna VJs Africa nzima, kuna wa Nigeria. So, at the time kulikuwa mmoja Nigeria, mmoja Kenya, mmoja Uganda, mmoja Tanzania, afu wawili South Africa. So there's just seven of us.
Yeah.
Lakini kazi nyingi zilikuwa zinaenda kwa wale watu ambao walikuwa South na wale watu ambao walikuwa Nigeria. So wa East Africa kama tulisahaulika kabisa. So hiyo kitu ilinivunja sana because I wanted to do VJing. I wanted to be on TV. Nikiona vipindi, watu wengine wako kwenye TV wanaendesha vipindi vikali, lakini wewe uko home. So mpaka ujiongeze, labda ukate tiketi yako uende South Africa, uwepo pale ofisini katika yale mazingira. So, okay, V, host this show. V, fanya vile, fanya hiki. So that's what I did. I moved there for a little bit, but it got expensive. Najua japo unalipwa mshahara, lakini hapo hapo ukae kwenye nyumba, malazi, nini, upendeze, because people seeing you on TV all the time.
Upendeze.
So nikaona ngoja nirudi home, let me find something else to do. And then nikakutana na Chris, ML Chris, akaniambia, "What about radio? Let's do radio, V, let's try." So I tried, and then choice. Yeah, so after I started working on radio, I felt much better because hata mimi thamani yangu iliongezeka kule MTV walivyokuwa wananiona niko on radio in Tanzania daily.
Yeah.
They're like, "She's actually really good." So walikuwa wananiita for more jobs, funny enough. So fundisho ilikuwa kwamba yani mimi mwenyewe nilikuwa ilinibidi nijiongeze.
Jiongeze. Yeah. Nice, nice, nice.
Yeah.
Siku ya kwanza kuingia studio na kurekodi Closer ilikuwaje? Ilikuwa ndio single yako ya kwanza ama ulikuwa umeshafanya nyimbo nyingine before?
Ooh. Oh my God. Nilikuwa na manyimbo. Rest in peace Pancho. Pancho, hizo files sijui wameziweka wapi.
Yeah. Yeah.
Ziko nyimbo nyingi.
And Closer wasn't even one of the first choices. Japo Hermy na Amani na Pancho walikuwa na believe sana kwenye wimbo ule. I had recorded so many songs before. In fact, nilikuwa nimerekodi nyimbo kabla hata B-Hits walihamia pande za Kawe. Walikuwa Kinondoni.
Yeah, nakumbuka.
Ruben ndo alinipeleka studio for the first time. Imagine, Chakali. So we went there and he introduced me kwa Pancho na Hermy. And I was like, let me try. So we started trying to record na tulikuwa tuna record. By the way, nilikuwa nisha rekodigi mi studio ya mitaani sana tu yani. So nilikuwa na uzoefu wa studio. Sio kwamba it was the first time, but it's the first time that I was actually working on nyimbo ambazo nataka kuzitoa. Yeah. So it was scary. I'm the only girl. Yani studio imejaa manjemba kina nani, Mabeste, Hermy, Amani, Pancho, Gosby, so it's boys all the time, and then nilikuwa nashinda tu pale studio yani na chill nao, najifunza kutoka kwao.
Maybe, yeah.
And then I remember before, maybe before, after Closer came out, lakini tulitoa ngoma fulani hivi inaitwa Press Play.
Yeah, naikumbuka.
You remember? Kwa tunachana.
Yeah.
So yeah, nilikuwa napenda sana kuwa studio. Japo nilikuwa na uoga wa kutoa nyimbo, but kukaa studio nilikuwa siogopi kukaa studio, kuandika, kurekodi. So much fun. Yeah.
Yeah. Ulikuwa unafanya kwa sababu unataka kuimba ama kwa sababu uko kwenye entertainment, so kuna vitu vinakuwa vinakuzunguka? Maana hata mimi mwenyewe nimeshatamani kuimba, nimeenda studio, nimeshawahi kurekodi, lakini nyimbo hakuna ambayo imetoka.
Wacha. Ulienda? No way.
So ulikuwa ni mzuka huo au you really wanted to sing?
No, I really, really wanted to sing. In fact, I think nilianza kufanya presenting so that I could be in music. Nilikuwa nataka kufanya sana mambo ya muziki, lakini nilikuwa sina entry point. Na wote tunafahamu kufanya sanaa unahitaji kuwa na kipato kidogo ili uweze kuendeleza. Kama una mtu ambaye
Kweli. Kweli.
anakudhamini. So,
Nakudhamini.
it was so hard. But yeah, I really wanted to do music. In fact, nilianza kuimba nikiwa mdogo sana kanisani, kwenye kwaya, kanisa Katoliki, naimba kwaya, baba anafurahi kweli.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, so always been there.
So Closer ikawa released na ukafanikiwa, ukaanza kufahamika.
Yeah. Yes.
Ilikushtua kidogo mapokeo yake?
Sana. Sana, sana, sana. In fact, at first nilikuwa nasikia challenge kubwa kwa sababu kipindi hicho wimbo wa Me and You ndo ilikuwa umetoka kwanza and it was so big. And so nilikuwa nasikia kama yani the pressure was on me kwa sababu watu wanataka follow up sasa, wanataka single ya kwangu peke yangu. So I was shocked kwanza kila mtu aliniambia wimbo wa Kiingereza, they won't receive it kabisa. And then so sisi tulifanya kwa ajili ya mapenzi ya muziki ambao tulitengeneza. We knew that we wanted to make that type of music, that type of song. Hermy na Pancho walikuwa wanaamini ya kwamba walitaka mimi niwe na style na sound hiyo na direction hiyo. And it's good because I think walinitengenezea foundation nzuri sana. Yeah.
Yeah, for sure. Mafanikio yakaanza, ukaanza kuperform collab na Ommydimpoz, ikaendelea na kuendelea mpaka hapa ambapo umefika sasa hivi.
We. Yes. Yeah.
Ni wakati gani ambao ulijuta sana kuingia kwenye music?
Wakati wa Central ndo nilijuta sana kuingia kwenye mziki.
Okay.
I think kikubwa ni kwamba mi najua sikuwa na hatia yoyote, but kwa sababu mimi ni mtu maarufu, najua nilikuwa kwenye position ile kwa sababu ya umaarufu wangu, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. So kwenye music huko ndo ukakutana na Jux, right?
Yes, studio tena. Yeah.
Ilikuwaje hiyo?
I met Jux through Pancho. Pancho alinipigia, aliniambia kuna mshikaji wangu anaimba, anataka uimbe chorus au uweke verse kwenye wimbo wake. Wimbo ulisha haukuwahi kutoka, upo studio. But yeah, at first I was like, no, why? Staki. Didi niliringa kweli kweli. Nikamwambia ya nini bwana? Lakini of course nilikuwa na respect sana Pancho.
Yeah.
So nilienda studio. In fact nilienda na Mimi Mars. And as soon as Jux walked through the door, mimi na Mars tukafinyana. So unajua ndugu, nafinyana.
Mkapeana codes fulani.
Kodi, kodi, namfinya Mariana, Mariana ananifinya. He was smelling so good, looking so good. Sajua Juma alivyokuwa akitokaga China anatunyosha tu. So he came out, he walked through the door and you know in movies, mtu mzuri akiingia kama kuna pause fulani hivi, watu wow. Hilarious. But yeah, I don't think nimeshai kumwambia Juma hicho kitu, by the way.
Sijali, mwambie sasa hivi.
Yes, baby. He walked through the door and we just paused. It was great. But at the time alikuwa na Jackie.
Yeah.
So, we got to respect that. And Tulirekodi wimbo wa kwanza, wa pili, and then alirudi China. So sikuwa na mawasiliano nao mawasiliano na yeye kabisa. Sikuwa hata na namba yake ya simu.
Yeah, okay.
So every time nilikuwa nakutana na Jux ilikuwa through Pancho. And then so after alirudi, Jackie alipata matatizo, alikuwa China. And so nakumbuka tulikutana kwenye show, tulikuwa tunafanya show Don Bosco. And I met him backstage and I was like, "Hey, mambo nini?" And he had just gone through what Jackie had gone through. So nikamwambia pole. I didn't want to talk about it. I know he didn't want to talk about it. So pole nini. Basi, he called me later on that night because he got my number.
Okay.
So akanicheki akaniambia, "I want to see you." I was like, "See me for what?" Najifanya sielewi. But yeah, the rest is history. Yeah.
Ndo hapo ikawa.
Yeah.
Kumekuwa na mazungumzo mengi sana kuhusiana na couple yenu kwamba ni couple ambayo inavutia zaidi.
Yeah.
Ni couple ambayo vijana wengi wanaitazama wanataka kuwa kama ninyi.
Okay.
Mliwezaje kuitengeneza ile?
Mi na Juma ni marafiki sana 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 sana. Kabla ya kitu chochote sisi ni marafiki na hakuna kitu ambacho hatuwezi kuzungumza. Yani, na nadhani hicho ndo kitu kikubwa between us. Baina yetu kitu ambacho tunashinda sana kwenye relationship yetu ni kwamba tuna mazungumzo mazuri sana. Hatuwezi ku we talk a lot and I think that's what ndo hicho ambacho kinafanya relationship yetu inadumu na tunakuwa, kwa sababu nothing is off bounds kwenye mazungumzo. We talk about everything.
Yeah.
Yeah.
Nasikia kuna kipindi ilifika Jux akawa hapendi baadhi ya mavazi ambayo unavaa kwa ajili ya kutokea kwenye show mpaka unanuna.
No. What he was saying was, no, yeye ni kwamba alikuwa anaangalia sana comments za wananchi na alikuwa anaona jinsi gani mimi zinavyoni affect. So anasema, so ukivaa hivyo, what if nguo inataruka au, because there are times and I promise you, kipindi tunafanya In Love and Money, kuna nguo aliniona navaa, alinifunga zip akaniambia hiyo nguo huwezi kuvaa kwenye show. Nikamwambia kwa nini? Akasema imebana sana. I promise you, hatukufika hata kwenye eneo la tukio, nimesimama nimekaa, yani zip ikaachia. I was like, things like that. Anakuwa anapata mashaka na hizo nguo kwenye kuperform, but no, hana shida.
Umeshawahi kupata wivu kwenye baadhi ya performance zake zile anavua shati, mtoto mzuri anakuja na nini?
No, not at all. Kusema ukweli, yani mimi kwenye upande wa sanaa wa Jux, yani akiwa hata na msichana gani, I don't mind.
Yeah.
Tena sometimes mi ndo nampush kwenye video namwambia, "Yo, kiss her."
We.
Yeah. But no, Juma is so respectful. Hana hayo mambo kabisa.
Yeah. Yeah.
Yani kidogo ana uoga. Yeah.
Mlishawahi kufikia swala la kufikiria kuingia kwenye ndoa?
You know, ndoa, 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 ndoa. Of course ni kitu kizuri. Ndoa ni baraka, ndoa ni the next step for everyone ambayo amekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Lakini I think ni wazi kwamba Juma ni Muislamu na mimi ni Mkristo, na I think a lot of people have these issues. Ni kwenye maisha ya kila mtu unaweza kukutana na mwanamke ambayo hamjaendana kidini or so kuna sometimes inaleta changamoto. So I think we're trying to cross that hurdle.
Yeah.
Yeah.
Kuna hii post ya Jux alisema kwenye Instagram sio muda mrefu sana, miezi miwili ama mwezi mmoja umepita, aliandika kwamba sio kila mwanamke ninayempost ninamaanisha. Alafu ukaja na wewe na post yako ukasema kwamba niangalie machoni, niangalie machoni, something like that, kwa kile ambacho unakisema kama unaniambia ukweli.
Mimi
Unaikumbuka post yako hiyo?
unajua nyie mna read sana kwenye ma caption yani.
Tuko kazini.
'Cause that's a song.
Oh yeah?
Yes. Look me in the eye, tell me no lie. It's a song.
Oh yeah? Kwa sababu imefika sehemu watu wanasema kwamba mahusiano yako wewe na Jux yameisha.
Hayajaisha bwana.
Kweli? Mwambie unampenda.
No, nampenda, najua.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu pia hamuonekani mkiwa pamoja sana sasa hivi kama kipindi cha nyuma.
Yeah. Well, kama ulivyosema tulivyoanza interview, I've been so, so, so busy. Nimekuwa niko safarini kwa muda mwingi sana sana sana. Na Jux pia. This year imekuwa Mwaka wa mafanikio sana kwake yeye, yani amekuwa na safari nyingi na atakuwa na safari nyingi. In fact, siruhusiwi kuzungumzia kitu ambacho anafanya next, lakini itamwandalia nafasi ya kusafiri zaidi nje ya Afrika. So I'm very proud of him. Lakini kusema kweli ni kazi tu, yani really it's just work, yeah.